Hey.
Pasi na shaka yoyote ile.
Sawa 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 bwana.
Samson Charles yuko hapa, John Lupokela nasikika, lakini pia Godfrey Mchungu.
Hey.
Tembelea kwenye Instagram, Facebook, lakini pia X, tunapatikana ni EastAfricaRadio. Tutafurahi zaidi.
Sawa sawa bwana.
Sasa mjomba, hebu naomba muisani ule jamaa pale kwenye hii.
Hey.
Ehe, twende sawa.
Tayari.
Nimeona ujumbe mwingi Sam, nimeona ujumbe wa rafiki yetu ametuandikia hapa. Anaitwa Patrick Haule bwana, kutoka wapi? Mwalusembe mjini pale. Anatufuatilia vizuri kabisa. Anasema nakaa inabidi yeye ndo haojiwe. Tuhuma alizozitoa kwa Chadema.
Yeye ndo ajibu.
Yani inabidi ajibu, yani ahojiwe, yani yeye amezitoa wapi? So mimi bwana Patrick anasema inabidi Amos Makalla haojiwe bwana, wewe hizi vipi?
Imekuwaje?
Imekuwaje unauthibitishwa hizi ambazo unazizungumza? Sawa bwana, sasa yeye ndo aseme kwamba bwana, zile fedha zinachangishwa ziko hivi na hivi na hivi. Umeona bwana, ama kwingineko bwana, ile ni lugha ya kisiasa. Sasa ndo jamaa bwana hapa yeye amekazia kwenye hilo. Lakini nimekuona pia Juma Mahombwe wa Butiama anasema Mungu nipe uvumilivu mimi niweze kuyashinda haya dunia, maana anayozidi kuzungumzwa ni balaa, ni majanga kweli kweli. Yeye ameandika kwa namna hiyo. Bwana mdau hapa anasema inabidi, umesikia Samson?
Hey.
Mdau anasema bwana inabidi ikiwezekana bwana wa uenezi wa kule inabidi anani
Nani yule?
ahojiwe, je bwana yale mambo yamekaa vipi? Anyway, tuko zetu hapa bwana, maana dakika ya 5 tayari tulikuwa zetu hapa, tuwe kama sawa, tuko hapa.
Hey. Sawa sawa bwana.
Wino nzito.
Tunaanzia wapi?
Bwana, tunaanza na gazeti la Nipashe. Unaambiwa sababu ya Watanzania kushuka viwango vya furaha duniani.
Vimetajwa.
Nchi ya Tanzania inashika nafasi ya 136 kati ya 147. Yafanya vibaya katika vigezo vya mapato, usaidizi wa kijamii, afya, uhuru wa kufanya uamuzi wa maisha, ukarimu na uaminifu katika taasisi. Watu hawana raha ndani ya tuko nafasi ya
Wako nafasi ngapi? Tuko.
136.
136 kati ya 147. Yani tunakoelekea tutakuwa wa 150, maana ya 150 hata haipo.
Wanataja sababu za uchumi,
Wametaja uchumi, uhuru wa kutojiamulia, sio?
uhuru.
Manake ni kwamba yani ambao nchi ambazo zinatuzidi kwa kutokuwa na furaha ziko 11 tu.
Ziko? Ziko nyuma hapo
11.
Yani ukimaliza nchi 11 sisi sasa ndo tunafuata.
11. Ndio naingia kwetu.
Yani si kuna 147, si tuko 136. Manake kuna nchi 11 zina hali mbaya zaidi ya sisi.
Sisi ndio.
Lakini sisi tunaonekana tuna hali mbaya zaidi kwa sababu tuna amani. Yani kama tuna sasa
Amesema sababu nini hapo?
kuna kigezo cha mapato.
Mapato, watu hawana
Watu hawana maokoto.
Watu wana maokoto ndio.
maokoto, yes. Fedha. Ana ni kweli ukiangalia kwenye issue ya fedha unajua, wewe angalia hata baba wa familia. Unapokuwa hauna fedha pale nyumbani unaishi vipi?
Furaha inakuwa
Utaona namna ambavyo hata mke akikuuliza jambo unaweza ukawa mkali hivi.
Ukapagawa. Alafu unajua kuna tatizo moja.
Kwa sababu ni fedha.
Juzi mimi nimeshukuru Mungu umeibuka mjadala wa VETA. Huu mjadala wa VETA bila kumungunya maneno. Japokuwa viongozi wetu wakuu wa serikali hawataki kukiri ya kwamba, yani hawataki kukiri, lakini wamekiri kisayansi kwamba mfumo wa elimu yetu ni mbovu.
Wamekuwa wakisisitiza hiyo kwamba
Yani kule ni ukisema hivi degree uende VETA, umetutafsiria kwamba oya, sikizeni, hii degree yako
unatukataa yani. Tayari kwamba unaweza isiwe kitu mtaani.
haikusaidii.
hii masters haina issue. Kwa nini? TRA wanatafuta watu 1500.
Watu wameenda 100,000 huko.
Watu wameenda 130,000.
Na juzi wametoa majina yao nimeona.
Juzi wametoa majina ya watu 100,000 sijui na ngapi. Watajika watu 1000
Na bado wanaendelea kuchekecha hapo
Kuchekesha.
wanachekecha.
ili wapate wale wahusika.
Umeona? Sio kwamba yani sio wanakwambia hivi. Sasa sio hapa unasoma ili uondoe ujinga. Japo hata darasa 7 ana ujinga sometimes. Sawa? Sasa pale kisayansi viongozi wetu wametuambia hivi, jamani, haya mambo hayatupeleki popote.
Unaweza ukasoma lakini mambo
Ila ukienda VETA ukashona, Kuna mtu atakuletea suruali, utamshonea kama samsuti yangu, si ndio?
Utaweza kujikimu.
Ukienda ukatengeneza keki, kuna mtu atakuletea harusi na send off. Ndio maana sasa hivi kuna utani mmoja unaendelea mtandaoni, unasema jamani, mnaokwenda kusomea kuna baadhi ya kozi mtuachie tumejaa.
Wanaenda kusomea nani kule sasa na wenyewe.
Sasa maana yake ni kwamba kwenye kipato tunahitaji science sana.
Yes. Na unajua Sam, hapo niongezee, unajua hata tukipima kwa mfano nchi ni tajiri kiasi gani, sawa eh? Tunaangalia namna gani mwananchi wa kawaida anaweza kumudu kipato, sawa?
Okay.
Tunaita hiyo
Na matumizi yake ya kila siku yale wanasema.
tunasema per national income, kipato cha mtu mmoja mmoja kipo vipi?
Kiko vipi?
Kwa sababu unapopima uchumi unaweza kuangalia katika level ya kitaifa, national level, na level ya mtu mmoja mmoja.
Ndio. Mmoja mmoja.
Kwa mfano kuna kitu kinaitwa GDP.
Naipata hiyo.
GDP, Gross Domestic Product.
Lakini ile mara kadhaa wanatuambia tumepanda.
Sasa ukitazama unaangalia kwa mfano kiwango cha huduma na bidhaa ambazo zinazalishwa katika nchi, kiwango cha pato la taifa katika nchi na kiwango cha pato la mtu mmoja mmoja.
Sasa
Sasa nchi ambazo zinapimwa kwamba ni nchi za kimaskini kwa mfano, ni kwamba mtu huyo anakuwa anaishi chini ya dola moja.
Okay.
Chini ya dola moja.
Moja.
Na hata ukiangalia hiyo tathmini ya nchi zenye furaha duniani, utaziona kwa mfano nchi kama Sudan, Somalia, za mwisho mwisho mimi nimeangalia hiyo tafiti. Sawa? Sudan, Somalia, sijui nchi ambazo nyingi ukizitazama zina changamoto nyingi za kiuchumi hata za kisiasa. Lakini vile vile kuna baadhi ya kwa mfano wachambuzi hao masuala ya demokrasia wanasema kwa mfano kiwango cha watu kutoa uhuru.
Okay. Okay.
Sawa? Kiwango cha watu kujiamua mambo yao. Kiwango cha watu kushiriki kwenye masuala mbalimbali ya kijamii.
Ya kijamii.
Sawa? Masuala kwa mfano ya tunasema social security, yani uhifadhi wa kijamii, uhakika wa kesho. Sawa? Vinatajwa kwamba ni sababu ya jamii kuweza kuwa na furaha au kutokuwa na furaha.
Au kutokuwa na furaha. Hiyo mimi mchungu nakubaliana na wewe. Lakini wakati mwingine mkinipeleka kwenye masuala ya kipato kupanda au kushuka, wakati mwingine kidogo napagawa. Kwa sababu kama unakumbuka ripoti ya mwisho, kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa na Benki Kuu ya Tanzania, inasema kwamba ripoti ya mwaka 2023/24, sawa bwana, pato la mtu mmoja mmoja nchini limeongezeka hadi kufikia tulitoka kwenye milioni 1 tukafikia milioni 3 kaka.
Ndio, sawa, asante kwa kutukumbusha. Lilikuwa ni milioni 1.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia kwa mwaka ilifika milioni 3.055 kwa mwaka. Sawa bwana.
Sasa pia ukisikiliza ripoti ya hali ya uchumi, sawa, ambayo mara nyingi wanatolewa bungeni, hata hii bunge ya budget, kiwango cha umaskini pia kinakinzanaga pia na hizi ripoti. Kiwango cha umaskini wa Tanzania. Sasa pato linaongezeka, afu kiwango bado, yani ukijaribu kuangalia kiwango cha umaskini sasa hizi
Ndio maana nasema mnanichanganya yani.
Kuna ripoti moja inaitwa ya walitoa IMF nakumbuka mwaka jana, inaitwa Fitch Report kama sijakosea. Ilitaja uchumi wa Tanzania kuanzia mwaka 2022 kipindi cha COVID. Sawa, ulikuwa kwa asilimia 4.3, sawa. Vita ya Ukraine ukapanda kidogo, lakini kwa sasa hivi umekuwa kwa asilimia 5.2. Sasa sababu ambazo kimsingi zinatajwa niyo miradi ya kimaendeleo ambayo nchi imewekeza, SGR, sawa, si masuala ya utalii, sawa, kwa masuala kama ya umeme, sawa.
Ndio. Ndio. Tumeona kwenye umeme kule.
Sasa wachumi wanavyojaribu kuangalia kupanda kwa kipato cha taifa, kuna fakta ambazo zinaangaliwa. Sawa. Kwa mfano unapowekeza kwenye miundombinu, sawa, unapowekeza kwenye umeme, tafsiri yake ni kwamba unaenda kugusa wananchi wengi, kundi la wananchi wengi, kwa sababu moja ya sababu ya jamii kuendelea kiuchumi, lazima kuwe na uhakika wa nishati.
Wengi.
Sawa, lazima kuwe kuna uhakika ya tunasema kwamba kundi gani la watu wengi linashiriki.
Ndio.
Kwa mfano kuna masuala zima ya kilimo unaangalia, kwa sababu Tanzania hapa kilimo asilimia kubwa ni watu asilimia 70 wanajihusisha kwenye kilimo, ndio sekta ambayo inachukua watu wengi.
Watu wengi.
Sawa, Lakini utazama kwa mfano sekta ya uzalishaji, viwanda, biashara ipo vipi?
Iko vipi?
Kwa sababu ukiangalia ile ripoti inataja hiyo miradi ambayo serikali imeamua kuwekeza katika taifa. Sasa ile miradi ukitazama inakuwa ina uhusiano moja kwa moja matokeo wananchi wa moja. Kwa hiyo wanavyopima ile miradi katika uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa, Ndio unasema kwamba Tanzania uchumi wake umekuwa.
Bwana umekuwa umefikia, tumefikia hapa.
Ehe. Sasa hoja ya watu wengi ni kwamba mbona sasa kukua kwa uchumi hakuakisi.
Hakuendani na hii issue ya furaha sijui na nini.
Ehe, hakuakisi.
Yaani sijui unanielewa hapo Samson, eh? Ndio hapo mimi nilipokuwepo kwamba huku anatuambia furaha sisi inatukimbia.
Nakuelewa.
Anyway, kwa hiyo bwana issue ya kipato imetajwa. Mimi kwenye issue ya kipato nakubali kwamba nimekupa
Haya, hata mimi nakubali.
Lakini kuna kati ya issue ambayo mimi inanigusa, unajua kama nilivyokuambia, issue ya kipato mara nyingi kwa sasa ni lazima tu ama motivational speakers na nini, lazima waje watuambie ukweli.
mfano.
Kutafuta fedha sasa hivi ni science.
Kwamba
Sana.
Kutafuta pesa sio elimu, yani ni science ya hali ya juu.
Unaitega wapi?
Chalamila alisema pesa inategwa, pesa itafutwe. Sawa, yani ni science ya hali ya juu kiasi kwamba utashtukia dalali anaweza kapiga dili moja katika fedha ambayo utaitafuta ndani ya miaka 5 6 ukiwa unasomea ualimu.
Kakuacha.
Na Sam, nikuongezea hapo, kutafuta fedha sio sayansi. Yaani kutafuta fedha ni ushindani kuna uchumi wa kisasa.
Ni ushindani mkubwa sana.
Kwa sababu tunasema sisi diplomasia maana yake ni kushirikiana huku tukiwa tunashindana.
Tuache ile dhana ya zamani kwamba ukisoma utapata pesa.
Kweli.
Hapana. Nimekwambia yani mtu sasa hivi anakaa anaposti nyumba inauzwa
Maisha yanabadilika sana.
Ni kweli.
Masaki inauzwa bilioni 3.
Yeye anazidisha.
Kumbe anayeuza anauza bilioni 1.5.
Ni kweli hiyo nakubaliana na wewe.
Huyo mtu ikiingia bilioni 3 na bilioni 1.5 ambayo wewe kiinua mgongo chako, pesa yako ya mfuko wa jamii havitaingia kwake.
Havitaingia kwako.
Kwa hiyo utafutaji pesa imekuwa sayansi ya hali ya juu sana. Lakini issue kubwa hapa ni usaidizi wa jamii. Usaidizi wa kijamii, moja kati ya swala linalonyima watu sana furaha.
Okay.
Watu wanakaa mtaani. Unajua kabisa ile nyumba ina bibi ana miaka 85.
Anatakiwa asaidiwe.
Yule bibi halimi, hana wajukuu, afanye nini?
Na hatuoni watu wakija kumsaidia.
Yaani hakuna mtu anahangaika.
Anashtuka kumsaidia
Bibi akiamka anasema afadhali ya jana.
Na Sam, hapo umeongea vizuri sana. Nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia Tanzania ina vijana wengi sana. Ukipiga miaka 30 kutokea sasa, Tanzania itakuwa na kundi kubwa sana la wazee. Hii ni fact. Nakupa hii fact. Yaani sisi tupo miaka tupo watu milioni 61. Miaka 30 kutokea sasa, sawa, tutakuwa na kundi kubwa la wazee.
La wazee.
Ambao kundi hili la wazee linahitaji kuwa na usaidizi.
Uangalizi wa hali ya juu.
Uangalizi wa hali ya juu.
Hii ambayo inazungumzwa hapa.
Sasa Tanzania inachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwekeza kwenye mifuko ya uhifadhi ya jamii ili tunapokuja kutathmini dira ya mwaka 2050 ambayo ni miaka 25 ya sasa, kumbuka vijana ambao na miaka sasa hivi 30 watakuwa na miaka 60.
Kwa ajili ya wazee. Watakuwa washapanda tayari. Hapo nimekuelewa.
Umeona? Kosa ni kwamba katika maeneo ambapo serikali itakuwa kuwekeza ni kuwekeza kwenye mifuko ya uhifadhi ya jamii, kwa sababu Tanzania mwisho wa siku, kwa sababu projections zinasema kwamba hii kwa sababu tuna watu milioni 70, watu milioni 60, asilimia 70 vijana, wengi wanazaana hawa.
Ndio. Kwenye mifuko hifadhi ya watu.
Kwa hiyo hata idadi ya watu itaongezeka. Hasa idadi ikiongezeka itakuja na dabu na wazee. Sasa namna gani ambapo serikali imejiandaa kuweza kuwahudumia vijana wale ambao ni wazee wa kesho.
Wazee nao wanaongezeka. Ni wazee wa kesho, hapo ndio mtihani mwingine. Kwa hiyo bwana, pia tujiwekeze kwenye kuhudumia wazee baadaye.
Hii ni muhimu sana katika kupanga mipango yetu ya kiuchumi.
Ambako huku ndo tunaambiwa moja kitu ambacho kinatunyima furaha. Bwana, Nipashe umeandika hivyo. Bwana, kwingineko nimeona gazeti la Habari Leo wenyewe wameandika bwana, kurasa mbele kabisa hapa, mwendo kasi ya gesi Dar es Salaam kuanza Aprili.
Mwendokasi ya nini?
Umeshangaa nini?
Na kuna mabasi ya
Si hapa, hebu ichukue rafiki yangu Omar. Hii hapa, hii hapa.
mwendokasi ya gesi.
Mwendokasi ya gesi.
Mwendo kasi ya gesi Dar es Salaam kuanza Aprili. Sawa bwana, yako mabasi 100 kuanza kwa majaribio, yote kukamilika kabla ya Juni 30.
Na no, unajua ni kwamba sasa hivi kuna ajenda duniani ya kuondokana na utegemezi wa mafuta kama nishati ya kuendeshea vyombo hivi vya moto.
Kwamba mafuta yanakula
Sawa? Sasa watengenezaji wengi kwa mfano wa vyombo vya moto huko duniani wamekuwa na hii ajenda, hata Umoja wa Mataifa. Sawa? Kwa namna gani tuondokane na utegemezi wa mafuta twende kwenye gesi. Nimeona kwa mfano nchi, kwa mfano ukienda kule Rwanda kwa Paul Kagame, kuna hizo pikipiki kwa mfano za gesi sasa hivi.
Ndio, yes sir.
Yaani mpango mpaka mwaka 2030 nchi ya Rwanda iondokane na
Na
na kutumia wese.
vifaa vya oil.
matumizi ya
Sawa? Sasa magari mengi ambayo sasa hivi yataagizwa huko duniani yatakuwa na mfumo wa gesi.
yanakuwa ni ya mfumo wa gesi.
Sasa kwa Tanzania sisi ambao sisi ni sehemu ya dunia. Sasa tunakuja katika sasa vile vile ukiwaza hizi ajenda za gesi ni kama ni kuondokana na huo ushawishi wa Urusi, kwa sababu Urusi naye amekuwa akitumia mafuta yake kama fimbo ya kuwachapia wengine.
Tunakuja pia na sisi kwenye Watu wengine, okay.
Sasa wameamua kutumia kukuja na nishati mbadala.
Ambayo inaweza ikawa sio fimbo.
Hoja zinatajwa ni kuhifadhi mazingira, sawa?
Mazingira.
Lakini
Kumbe mtu anasaka.
Lakini kuna ajenda nyuma yake.
kuna ajenda nyingi za kiuchumi ambazo zinatajwa katika hii ajenda.
Sema Mchungu, mimi bwana nawapongeza sana kwa hayo wanaofanya, lakini itaondoa adha ambayo tunapatikana nayo sasa hivi, tunayokumbana nayo sasa hivi.
Ni ngumu.
Kero ya mwendo kasi itaondoka baada ya kuja, maana wanatuambia
Yaani mwendo kasi hiyo mimi nakujibu kwa kifupi. Endapo mwendo kasi haitafanya PPP, yani haitashirikisha sekta binafsi, hizi kero hazitaishi.
Hatuwezi kutoboa.
Lakini hii haya yanakuja si sekta binafsi.
Hatutaweza.
Sasa wanasema
Kuna of course hiyo sekta binafsi it will be okay. Kwa sababu hebu nenda tu leo hii nakwambia mkurugenzi wa mwendokasi akisema atafute mabasi yaliyolala kisa tu kuna spare moja ya shilingi 300,000 haipo.
Yako mengi.
Atachukua mabasi kibao. Yaani ni
Na hivi kwa nini kwa mfano Sam, kwa mfano hapa Dar kuna watu milioni 6. Unajua biashara hii kwa mfano ya mabasi ni biashara ambayo tayari ina wateja.
Hawa watu wanasafiri kila siku.
Sio, unaelewa? Yaani fikiria kimkakati. Yaani Dar hapa kuna watu milioni 6. Sawa? Maana ni kwamba tayari kuna soko ambayo inahitaji kuhudumiwa.
Lipo.
Umeelewa? Sasa yani kwa mfano hata mabasi ambayo inasema kwamba yanaletwa, ukiangalia hayawezi kukidhi. Sawa,
Idadi ya watu ambao tuko nao.
hatoboi.
haja
Wakazi wa Dar es Salaam.
ya. Sasa ni kwamba huo mpango wa mfano wa public private partnership, kuunganisha wadau. Na kimsingi ni kwamba kuna uchumi, lazima tuelewe. Serikali kazi yake ni kujenga miundombinu. Kwa mfano, serikali inajenga njia za reli. Si ndio? Kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye atatoa trilioni 12 ajenge.
Of course.
Kujenga.
Serikali inajenga njia za reli. Inakaribisha wakina Sam, wakina Mchungu.
Njoeni twende kazi hapa.
Ndio.
Na nimeona kwenye
Serikali inajenga hiyo miradi ya mwendokasi.
mwendo kasi.
Yeah.
Afu waachie.
Inakaribisha nini wadau. Na hoja ya wachumi wengi ni kwamba serikali haifanye biashara.
Of course.
Sawa?
Of course. Na nani Rais Samia nilifurahi walau hata aligusia. Unajua kiongozi wa juu aligusia kwenye hii SGR.
Amekuwa akigusia mara nyingi bwana.
Alisema sasa sikizeni, mpango uliopo ni PPP.
Huu hapa. Na juzi nimeona walitoa taarifa kwamba tayari kuna hao binafsi wamenunua mabehewa.
Sasa issue ni kwamba sisi wadau tukiangalia PPP, Mheshimiwa Kafulila atusamee, tukiangalia PPP iko slow. Hapa Mzee Bakhresa hapa Kivukoni, yani kama ameruhusiwa kwa mbinde sana. Karuhusiwa lakini kwa mbinde. Yani ushakutana na mtu anasema bwana tumepata ila kwa mbinde. Yani ni kwa nini? Kusiona very simple logic. Ngoja nikwambie. Kuna mpango mmoja umekwama, nilimuuliza kiongozi mmoja akanipa sababu tu za bla bla. Kulikuwa na mpango wa kuchukua boti kutoka Bagamoyo ipite direct Bahari ya Hindi, tutoke Posta.
Unaenda zako Zanzibar.
Boti kubwa tu, speed boat yani ambayo itachukua labda nusu saa kuliko kujazana Bagamoyo Road.
Uko zako da.
Sasa mpango mzuri kabisa ulikuwa awamu ya 4 nakumbuka.
Unahangaika na gari yani
Mpango mzuri kabisa.
wewe ukauulizia.
Mimi nilikuja tu kumuuliza kiongozi mmoja.
Sasa bana, kampuni ya mabasi yaendayo haraka imesema inatarajia kupokea mabasi 100 kabla mwisho wa mwaka huu wa fedha, na mkurugenzi mkuu bwana Waziri Kindamba kupitia ujumbe uliowekwa kwenye ukurasa ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amesema mabasi hayo yanatumia gesi. Kwa hiyo Aprili 2025, akinukuliwa sasa, anasema tutapokea gari la kwanza la majaribio, lakini ni matumaini yetu pia kwamba yale mengine 99 sasa yatafika kabla ya mwaka wa serikali 2024-2025 kupinduka, alisema bwana Kindamba. Kwa hiyo bwana, mwendo kasi ya gesi Dar es Salaam kuanza Aprili.
Sawa. Sasa wakati huo huo nadhani pia tuwe mbele kifikra zaidi katika muktadha wa kujua tunafanya nini. Kuna wadau niliona wanasema kwamba hivi kwa nini tusinge invest kwenye train? Miji mikubwa sasa hivi duniani kwa kuangalia mbele ina invest katika masuala kama treni.
Train, yes.
Sawa, kwa maana kwamba mtu anayeishi Sadani, sawa, Sadani kule Bagamoyo Sadani, anaweza kuchukua dakika 6 kufika Mwenge, kufika Posta dakika 6.
Anaenda chapu yani. Anafanya kazi yuko zake posta.
Sadani ambako sasa hivi mtu viwanja ni bei rahisi sana Sadani.
Hiyo ni fact sana.
Umenielewa?
Bagamoyo pale.
Bagamoyo kule.
Mtu ananunua kiwanja bwana 800,000 tu.
Kwa maana kwamba chap mtu akiambiwa tutapunguza adha ya watu kukaa wapi huku mijini kuleteana joto. Sawa, sio kwa ubaya. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Unganisha na walichokiandika Mwananchi.
Mwananchi wanasemaje?
Bomoa bomoa makazi kutikisa mikoa 24.
Maeneo 111 yataguswa na bomoa bomoa.
Hiyo bomoa bomoa makazi duni.
Makazi duni.
Hapo tumia neno kubomoa bomoa makazi duni.
Makazi. Tafsiri yake ni kwamba makazi duni maana yake yako muda mrefu, yanaingiza hasara serikali kwa sababu inabidi walipe hawa watu. Hawakujenga kwa future. Umeelewa? Yaani kila mtu alijijengea shwa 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 shwa. Kwa maana kwamba hata miradi ambayo inafanyika, unajua hata kwa nini tunajenga bwawa la Nyerere sasa hivi tunajivunia? Kwa sababu mwaka 1961 tulipopata uhuru tulikuwa milioni 8. Megawati ngapi sisi zilikuwa zinatutosha? Maana hata kwanza
Ndogo tu.
Ndogo.
hata tochi yenyewe ulikuwa kupata tochi wewe unatumia tochi wewe nani?
Tupo scattered kwanza, tumepaganyika kule.
Umeelewa? Sasa tunakuja tunafanya vitu sasa ambavyo bwana watu wamezidi, umeme hautoshi. Jana nilikuwa duka moja hapo hapo mtaa Mwenge hapo. Feni haiwaki. Umeme mdogo feni. Umeelewa bwana?
Sasa unajua nini? Umesikia Sam, ni kwamba kuna hoja hapo imeibuliwa nzuri nafikiri ya hiyo ya train ya nini ya train of
Ya treni tuseme.
Yaani
course.
Chukua tai ya Mwakembe inavyofua dafu sasa hivi.
kutumia treni. Yaani kiufupi Sam, mimi ningeweza kuishi zangu Morogoro nafanya kazi EATV.
Na shida na hoja ni kwamba Tanzania tunatumia muda mrefu sana kwenye usafiri.
Barabarani.
Na huo ni ukweli. Kwa hiyo sasa jamaa wanatuambia kwamba anaenda kubomoa mwananchi.
Hii Mwananchi anasema kuna bomoa bomoa mikoa 24.
Du.
Umeona? Maana kuna tathmini inafanyika. Sasa nadhani tungejifunza kufanya mambo kwa future kwa sababu kwa mfano hii mwendokasi inayojengwa hauwezi ukabeza, kusema kweli.
Ndio.
Hauwezi ukabeza, lakini bado unajiuliza miaka 10 ijayo hii mwendokasi itatosha?
Lakini umesikia, unajua mataifa yote unajua Samu yanaongozwa na dira. Sawa, mataifa yote. Kwa sababu ndio inatoa tafsiri, vipaumbele na mikakati yenu, na hata inatoa tathmini katika muda fulani mtakuwa katika hali gani.
Yeah.
Hiyo ndio tafsiri ya dira.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi sisi tumeandika hiyo rasimu, sio ya dira mwaka 2050.
Dira ya mwaka 25 kwenda 50.
Maana yake ni kwamba inaonyesha makadirio na tathmini ya Tanzania baada ya miaka 50, miaka 25, sio? Sasa haya makadirio lazima yaende katika masomo mazima ya kiuchumi, miundombinu, idadi ya watu na hali zao. Sawa, kwa sababu tafsiri ya dira maana ni kuiangalia kesho kutokea leo. Nitakupa mfano mmoja.
Yeah.
Sawa, eh? China wana kitu wanaita Chinese Dream. Chinese Dream
Dream.
Dream.
ni mkakati wa kuiangalia China yani miaka 100 kutokea sasa. Yani ni kwamba kipindi wanapata uhuru wao mwaka 1949 walipanga mkakati wa miaka 100.
Okay.
Ndio?
Kwamba sisi tukifika miaka 100, ambao miaka 100 itatimia mwaka 2049. Ukipiga kuanzia mwaka 1949 mpaka mwaka 2049 itakuwa miaka 100, karne moja.
100.
Kwa China wana mpango wa karne moja.
Moja.
Kwamba wao wakifika miaka wakisherehekea mapinduzi ya miaka 100, kuna vitu ambavyo kimsingi wanavitaka kama taifa. Cha kwanza, wawe na watu wengi, washafanikiwa, wana watu bilioni 1.5. Cha pili, taifa lao liwe linaongoza kwenye teknolojia. Kuna masomo mazima ya kiuchumi, kuirudisha Taiwan, sawa eh? Kuwa na nguvu za kiuchumi za soft power, kuongeza kwenye biashara. Wana mradi ambao anaofanya Xi Jinping unaitwa BRI, unaitwa Belt and Road Initiative, mradi mkubwa sana duniani. Sasa mipango ya kiuchumi huwa inaendana sambamba na nyanja zote za kimaisha. Yaani unaangalia miundombinu, unaangalia si uchumi, watu wako, afya zao, hali yao itakuwaje?
Iko vipi? Ndio.
Kwa sababu tunaitazama Tanzania mwaka 2050 kutokea sasa.
Kwa sasa hivi.
Sasa ni kwamba nafikiri nchi nyingi za Kiafrika zinachokosea ni kwamba inasema kwamba vipaumbele vinakuwa havina uhalisia. Umeelewa?
Tunaweka vipaumbele lakini tunakosa uhalisia uko vipi.
Lakini havina nini hapo? Uhalisia. Umeona? Kwamba ukiitazama kwa mfano mwaka 2050, maana ni kwamba idadi ya watu Dar es Salaam haitakuwa milioni 6.
Of course
Haitakuwa hii ambayo tuko nayo. Je, kwenye vipaumbele vyetu tumelaza na idadi ya
Umeelewa? Kama
tunamudu.
watu?
umeelewa?
Unajua kwa mfano haya maji ambayo sasa hivi yanatutesa Dar es Salaam,
Kwa hiyo utegemee 2050 yatese mara mbili yake
tutanyanyasika tena, tutanyanyasika kwa sababu unaweza tukalaumu bure Mheshimiwa Aweso na nani yake, lakini of course kinachotokea ni kwamba mahitaji ni makubwa.
na nani yake, kabineti yake kwenye ile kutekeleza.
Mahitaji ni makubwa.
Unazungumza sasa hivi kwa sasa hivi tunahitaji lita za ujazo milioni 500 plus kwa siku. Sawa sawa. Na ndicho ambacho uzalishaji na nini natakiwa hivi. Sasa tutaelekea milioni 1000.
2000.
Je, mlijipanga?
Ushanifahamu?
Mliingiza kwenye hiyo nani yenu?
Sasa kwenye masuala tunasema uhalisia. Tena ilikuwa ni rahisi sana kwa nchi kama Tanzania. Nimekupa mfano mdogo tu. Maeneo ambayo serikali ingeweza labda kufanya hata investment yenyewe.
Sawa.
Itujengee nyumba huko Sadani ambako wewe una nani?
Hiyo mimi nakubaliana na wewe.
Wewe hapo itakuvutia.
Unapanga. Bwana wewe njoo upange kwa hela ndogo, treni ipo inakurudisha.
Manake huyu sasa hivi ukimpeleka Sadani atasema hivi, unanipeleka Ruvu.
Kwa usafiri gani?
Huyu atahisi umempeleka Ruvu kwamba anaelekea Tanga kwa sasa hivi. Ila ukimhakikishia
Treni dakika, kwa mfano labda
Ipo.
kama dakika
dakika 45.
Dakika 45 nyingi babu.
45.
Kwa mfano dakika 45.
Of course yani huo ni kwani 45 si ndio tunatumia kutoka Bunju hadi hapa.
Unatoka zako basi haya hapa. Mpaka uje utoboe.
Lakini ukiweka huo uhakika Morogoro mbele ya Kibaha, ushanifahamu bana.
Unajenga vizuri.
Watu wataondoka kwenye kupanga panga kwa nyumba za 50,000 50 na nini na nini, watakuwa na kitu kinaitwa uhakika.
Na makazi yasiyokuwa rasmi huko.
Ndio maana leo hii mtu ni rahisi sana mtu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, anaenda na kurudi.
Unasemaje hapo?
Bwana, kuna hii hapa.
Tupe tuondoke maana muda ushatukimbia.
Siku moja baada ya Chadema kumsamehe Dr. Wilbrod Slaa na kupokewa tena, chama hicho, wadau wa siasa nchini wamekishauri kiwasamehe pia wabunge wake viti maalum wanaitwa 19.
Maarufu wanawaita hivyo. Wewe tumia hivyo kama ilivyoandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Maana sisi tunasoma. Maana tusije tuka oh bana mmewaita. Imeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi, maarufu kama hivyo.
Anyways, kwa kifupi wameshauriwa wasamehe akina Mdee.
Bwana Chadema mmeshauriwa huku kwamba wakati mnamsamehe bwana Dr.
Dr. Slaa ambaye aliandika kitabu kikimponda bwana mwenyekiti wenu.
Slaa Wilbrod, basi fanyeni harakati vile vile muweze kusamehe.